Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ala man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Katika darsa yetu ya tafsir ya Quran, tukiwa bado tupo katika Suratul Fatiha na tukiwa tunatumia kitabu Al-Mukhtasaru fi Tafsir. Katika kikao kilichopita tulisimamia katika aya inayosema Ar-Rahmanir Rahim, na tukatoa maelezo yanayohusiana na aya zote hizo zilizotangulia, na leo insha Allahu Taala tutaondokea katika aya inayosema Maliki Yaumiddin. Maliki Yaumiddin maana yake ni mfalme, yani mwenye kumiliki. Malik, hii ni sifa, anasifiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maliki, mwenye kumiliki, yaumiddin, hiyo siku ya malipo, yote ipo katika mikono yake, na yeye ndiye mwenye kufanya kila anachokitaka katika siku hiyo, wala hakuna anayeweza kumiliki hata amri ya dakika moja katika siku hiyo. Na hii ni sifa baada ya sifa takriban tatu zilizotangulia huko nyuma. Sifa ya kwanza tuliiona ni Rabbil Alamin, ndiye mlezi wa walimwengu wote. Ya pili Arrahman, ya tatu Arrahim, na leo tunakuja kuona Malik, yeye ndiye mwenye kumiliki yaumiddin, hiyo siku ya malipo. Wanasema wanawavyuoni Allah warehemu katika tafsiri yao, tamjidun lillahi ta'ala. Hapa kwenye Malik maana yake tamjidun ni utukuzo, yani kutukuza, kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala. Tamjidun maana yake ni kutukuza, kumtukuza na kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala. Biannahu almalik, kwa kuwa yeye ndiye mwenye kumiliki. Biannahu almaliku, kwa kuwa yeye ndiye anayemiliki, likulli ma, kwa kila ambacho, fi yaumil qiyama, kipo katika ile siku ya Kiyama. Tukisema yaumiddin, yani siku ya malipo, inakusudiwa siku ya Kiyama, ndiyo yaumuddin. Miongoni mwa majina ya siku ya Kiyama inaitwa yaumuddin. Anasema tamjidun lillahi ta'ala, hapa ni kumtukuza Allah subhanahu wa ta'ala, biannahu almaliku, kwa kuwa yeye ndiye mwenye kumiliki, likulli ma, kwa kila ambacho, fi yaumil qiyama, kipo katika hiyo siku ya Kiyama. Haithu, kwa hali ambayo, haithu, kwa hali ambayo, la tamliku nafsun, haitomiliki nafsi yoyote ile, linafsin, kwa ajili ya nafsi nyingine, shay'an, chochote. Yani nafsi yangu mimi haiwezi kumiliki kwa nafsi ya mwingine chochote, msaada, manufaa, uombezi. Hakuna nafsi yoyote yenye uwezo wa kumiliki jambo kwa ajili ya nafsi nyingine. Haithu, kwa hali ambayo, la tamliku nafsun, haitomiliki nafsi yoyote ile katika nafsi ya viumbe, linafsin, kuimilikia nafsi nyingine, shay'an, chochote kile. Anasema fayaumuddin, basi ikisemwa yaumuddin, yani yaumul jazai walhisabi, ni siku ya jaza, malipo, walhisab, na siku ya hisabu. Yani Allah atawahesabu viumbe kwa matendo yao, na baada ya hesabu atawalipa kwa mujibu wa hesabu, natija itakayopatikana baada ya hesabu. Kwa hivyo ndani ya aya hii ya Malik Yaumiddin tunapata faida mbili. Faida ya kwanza kwamba Allah anasifiwa katika aya hii kwamba yeye ndiye peke yake aliyemiliki hivyo vilivyomo katika siku hiyo, matukio yote ya uneemeshaji na matukio ya kuadhibu, peke yake ndiye mwenye amri katika siku hiyo. Lakini faida ya pili tunaipata ni kujua kwamba kumbe kuna kitu kinaitwa Yaumuddin, siku ya malipo, yani ni siku ya Kiyama, yaumul jazai wal hisab, kwamba hiyo siku ipo inakuja na Allah peke yake ndiye mfalme aliyemiliki siku hiyo na yatakayotokezea ndani ya siku hiyo. Anasema iyyaka na'budu. Tunaingia katika aya ya 5. Iyyaka na'budu, wewe tu ndiye tunayekuabudu. Ukisema iyyaka maana yake wewe tu, na'budu ndiyo tunakuabudu, wa iyyaka, na wewe tu, nasta'inu, tunakuomba msaada. Haya maneno ni mafungamano ya ahadi ya mja ambaye anafanya ibada, anafungana ahadi baina yake yeye na Allah subhanahu wa ta'ala, pale anapomwambia mimi nakuabudia wewe tu na ninakutaka msaada wewe tu. Iyyaka, yani kashaweka limit, ni wewe tu, na'budu, tunakuabudu, wa iyyaka, na wewe tu, nasta'inu, tunakutaka msaada. Wanasema wana wa vyuoni, Allah warehemu, maana ya iyyaka nini maana yake? Nakhusuka wahdaka, tunakuhusisha peke yako. Angalia vizuri kwenye hili jambo la kuabudu, asihusishwe mwingine yoyote zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kila mja anatakiwa awe makini. Ukishakuyatamka maneno haya, tena vipi unakwenda kupeleka aina fulani za ibada kwa wanadamu, kwa maiti, kwa mizimu, kwa mashetani? Ukisha kusema maneno haya, maana yake umejifunga pingu mwenyewe. Unasema nakhusuka wahdaka, tunakuhusisha wewe peke yako, bianwa'i libadati, kwa aina za ibada, yani aina zote za ibada ambazo zinafanywa na wanadamu, hizo zote anahusishiwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Wataa, na utiifu, aina zote za ibada na aina zote za utiifu zinamwendea Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Anasema fala nushriku ma'aka ghairaka, kwa hivyo hatutomshirikisha pamoja na wewe mwingine asiyekuwa wewe. Fala nushriku, hatutomshirikisha, ma'aka, pamoja na wewe, tukamfanya yuko pamoja na wewe, ghairaka, asiyekuwa wewe, hatutomtafuta huyo. Wa minka, na kutoka kwako, wahdaka, peke yako, natlubu alauna, ndio tunataka na tunatafuta msaada. Natlub yani tunatafuta, au unaweza ukasema tunataka, alauna msaada. Hapa anafasiri maana ya neno iyyaka nasta'in. Hapa amemaliza kuifasiri iyyaka na'budu pale aliposema nakhusuka wahdaka bianwa'i libada, tunakuhusisha peke yako wewe kwa aina za ibada, wa taa, na aina za taa. Fala nushriku ma'aka ghairaka, kwa hivyo hatutomshirikisha pamoja na wewe mwingine asiyekuwa wewe. Hapa amemaliza kuelezea iyyaka na'budu. Sasa anaanza kuielezea iyyaka nasta'in. Anasema wa minka wahdaka, na kutoka kwako peke yako, hakuna kutoka kwa mwingine jambo hili. Hili jambo latoka kwako wewe tu. Wa minka wahdaka, na kutoka kwako wewe ya Allah peke yako, natlubu alauna, sisi ndio tunataka msaada wa mambo yetu, fi kulli shuunina, katika kila majambo yetu. Ashuun ay al-umur, yani majambo, yale majambo yetu tulionayo duniani, huyu ana hili, huyu ana lile, huyu ana lile. Kwa hivyo fi kulli shuunina, katika kila mambo yetu, natlubu alauna minka ya Allah, tunataka msaada kutoka kwako ya Allah. Fabiyadika alkhairu kulluhu, kwa hivyo katika mikono yako alkhairu kulluhu, ndiyo kuna kheri zote katika mikono ya Allah, yeye ndo amemiliki. Wala muina siwaka, wala hakuna msaidizi asiyekuwa wewe. Muin yani ni musaid, mwenye kusaidia katika jambo. Kwa hivyo aliposema fabiyadika alkhair kullu, katika mikono yako ya Allah ndiyo kuna kheri zote, wala muina siwaka, wala hakuna msaidizi mwingine asiyekuwa wewe ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo hii ndiyo maana ya aya inayosema iyyaka na'budu, wewe tu ndiyo tunakuabudu, wa iyyaka nasta'in, na wewe tu ndiyo tunakuomba msaada. Anapoyasema mtu maneno haya tena baadaye akaenda kwenye kugaragara kwenye makaburi, akaenda kugaragara kwenye mizimu, akawa moyo wake umefungamana na baadhi ya viumbe, jiwe, herizi na mengine yote, hapa anakuwa amejijengea hoja madhubuti mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ya kumsababishia aadhibiwe bila ya kusamehewa. Kwa nini?
Kwa sababu mwenyewe alikuwa anakiri kwamba Allah ndiye tunamwabudu peke yake na Allah ndiye tunamtaka msaada peke yake. Tena leo vipi msaada anakwenda kuutaka kwenye kaburi, msaada anautaka kwenye mizimu, msaada anautaka kwenye herizi, msaada anautaka kutoka shetani na vinginevyo, hali ya kuwa mwenyewe anayatamka maneno kama haya. Kwa hivyo hizi ndizo aya mbili ambazo tumezipatia faida leo. Aya ya kwanza, Maliki Yaumiddin. Tumesema Maliki Yaumiddin maana yake, wanasema wanavyuoni, tamjidun lillahi ta'ala, ni kumtukuza Allah mtukufu. Biannahu, tunamtukuza vipi? Kwa kuwa yeye almaliku likulli ma, ndiye mwenye kumiliki kwa kila ambacho fi yaumil qiyama kitatokezea na kitapatikana katika hiyo siku ya Kiyama. Allah ametukuka tabaraka wa taala kwa sifa hiyo. Haithu la tamliku nafsun, kwa hali ambayo haitomiliki nafsi yoyote, linafsin shay'a, kwa ajili ya nafsi nyingine kumiliki chochote, isipokuwa wale watakaopewa idhini na Allah ndio wataweza kumiliki uombezi wa kuombea watu kama manabii, na hayo ni maarufu. Mtume swalla sallam atapata nafasi hiyo mpaka Allah tabaraka wa taala, illa man adhina lahu arrahman wa radiya lahu qawla, mpaka Allah atoe idhini na Allah atoe ruhusa na aridhike mtu azungumze, aombee, ndio Allah atampa mtu ruhusa hiyo. Fayaumuddin, tukisema yaumuddin, siku ya malipo, ni nini hiyo? Yaumul jazaa wal hisab, hiyo ndio ile siku ya watu kuhesabiwa na ndio siku ya watu kulipwa baada ya kuhesabiwa. Aliposema iyyaka na'budu, wewe tu ndio tunakuabudu, maana yake nini? Nakhusuka wahdaka, tunakuhusisha peke yako, bianwa'i ibada, kwa aina mbalimbali za ibada, wataa, na aina mbalimbali za taa zinakuhusu wewe peke yako ya Allah. Fala nushriku ma'aka, kwa hivyo hatushirikishi pamoja na wewe, ghairaka, mwingine asiyekuwa wewe. Kisha akasema wa iyyaka nasta'in, maana yake nini? Wa minka wahdaka, kutoka kwako wewe peke yako, natlubul auna, tunataka msaada. Fi kulli shu'unina, katika kila majambo yetu. Fabiyadika alkhairu kulluhu, basi kwani katika mikono yako Allah ndiyo kuna kheri zote, hakuna kheri pahala pengine popote isipokuwa katika mikono yako ya Rabbana. Wala muina siwaka, wala hakuna msaidizi asiyekuwa wewe Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo katika aya hizi mbili ambazo tumesoma, tutajenga maswali ili kuigandisha vizuri fahamu ya mwanafunzi katika aya hizi, nini kinachokusudiwa hasa. Katika mambo ya kuzingatia ni mtu alijibu swali hili, ma maana yaum ad-din, ni nini maana ya siku ya malipo? Ikisemwa yaumuddin, siku ya malipo, maana yake ni nini? Hakikisha unaizungusha akili yako na jawabu unalitoa katika maelezo haya haya ambayo tumeyasoma, utakuta yaumuddin maana yake ni nini. Na unapojua yaumuddin maana yake, maana yake itabidi ujiandae kwenye siku hiyo, sababu bila shaka utajua kwamba hiyo ni siku ina kitu gani na kitu gani kwa mujibu wa yale ambayo tumeyasoma katika maelezo. Kadhalika ma maana iyyaka, nini maana ya hili neno iyyaka? Hili neno iyyaka pale kwenye iyyaka na'bud lina maana gani hasa hili neno? Ukilijua na kulipatia maana yake ukalielewa vizuri, basi bila shaka hutopeleka ibada kwa mwingine wala hutotafuta msaada kwa mwingine. Hakikisha kwa kupitia maelezo ambayo tumeyasoma unatafuta maana ya iyyaka. Kwa Kiswahili tunasema wewe tu. Katika maelezo ya kitabu nini imekusudiwa, utatoa jawabu humo. Kadhalika ma maana nasta'in, nini maana hili neno nasta'in, tunataka msaada, nini maana yake? Pia utaangalia katika maelezo ya Qur'an au tafsir ambayo tumeisoma, utapata maana ya haya maswali ambayo tumeyatoa. Napenda kurudia kwamba maswali haya hakikisha majawabu unayahifadhi, yanakaa kwenye moyo wako na kichwa chako, kwa sababu hii ndiyo ilmu, na ilmu haikai kwenye kitabu. Ukiiwacha kwenye kitabu, maana yake umeruhusu ilmu hiyo ikupotee, na siku kitakapokupotea kitabu chako utalia kama uliofiliwa na baba yako na mama yako wakati mmoja, kwa sababu unajua ilmu yangu imenipotea. Lakini ukihifadhi, hata vitabu viungue na moto vyote, bado ilmu yako ipo katika kifua chako. Kwa hivyo insha Allah tutasimamia katika aya hizi, tutakapokuja insha Allah tutakuja kumalizia biidhnillahi tabaraka wa taala wa tawfiqihi katika vipengele vilivyobakia vya suratu Al-Fatiha. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, walhamdulillahi rabbil alamin.